Kwa heshima kubwa nimkaribishe mtumishi wa Mungu moja kwa moja aweze kuendelea na yale ambayo ametuandalia siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana Zai, pamoja na watazamaji wetu kwa pamoja.
Amina.
Kwa kweli utukufu na Mungu, heshima zina yeye na nguvu zina yeye hata milele yote.
Amina.
Asante sana. Cha kwanza leo nimeandaa shukrani kwa Mungu pamoja na watu wake. Shukrani tu ya moyo wangu kwa sababu kazi ambayo tunaifanya kwa ajili yao watu wanaifanyia kazi, watu wanatufuatilia.
Ndio.
Na watu wanapongeza, lakini pia watu wanauliza maswali, lakini pia sehemu ambayo watu hawajaelewa hawasiti. Kwa nini? Mimi personally kama kuhani huwa napenda watu wa kweli.
Ndio.
Mtu mkweli unamjua, hata kama haelewi anakuja hivyo hivyo, unajua huyu yuko hivi kwa sababu haelewi hapa Kwa hiyo mwingine haji sio kama anakuja kukupinga, lakini anasema anachokielewa yeye, hata kama kinapingana na kile ambacho wewe umefunua.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona ile inatupa dialogue nje ya box, nje ya kipindi. Kuna mtu anasema mimi nilikuwa naelewa hivi, sasa mbona wewe unasema hivi? Watu wanakuja hao nje ya box, eti wewe unasema hivi. Kwa hiyo tunarudi kwenye neno pamoja, tunarudi Mungu anasemaje pamoja. Kwa hiyo tunaulizana, je, hicho unachoelewa wewe na nilichosema mimi na Mungu anasema nini? Tukifika hapo unaona kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo siku ya leo nimeandaa shukrani kwa watu wanaotufuatilia, na Mungu mwenye nguvu atawabariki tu. Mungu atabariki watu wake.
Amen.
Mungu hawezi kutuweka hapa duniani tuteseke, hapana. Mungu atabariki watu wake. Kwa hiyo watazamaji wetu na wasikilizaji, Mungu atawabariki. Kwa hiyo leo nimeandalia shukrani ya moyo wangu. Lakini jambo la pili leo nimeandaa tu kama summary ya yale tuliyopitia.
Ndiyo.
Tuzungumze kwa sababu tulivyoona watu wengi wanakuja wanatuambia, mtumishi, lile neno ulivyolisema nikalifanya nimeona hivi. Ndio maana nikasema leo sio lazima mimi nikae hapa, turuhusu angalau wawakilishi wakae waseme kile ambacho Mungu amefanya. Sio mimi nimefanya, ni Mungu.
Amen.
Mimi ni kibarua ambaye nimepewa neema ya kufunua tu zile siri. Kwa hiyo leo tutakuwa tunapitia sehemu ya yale mambo ambayo tumejifunza. Kwa hiyo umesema lakini pia nitaacha nini? Mimi naomba niende mwisho kabla ya mwanzo. Yaani tutakachokifanya mwezi wa 4 kitakuwa katika Yakobo 1:22.
Yakobo 1:22 inasema, Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ndio. Ndio. Endelea inayofuata.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Hivyo ndicho tunachotakiwa kufanya mwezi wa 4. Watu wengi wana matumaini, watu wengi wana imani, watu wengi wana matarajio, lakini hawajui kwa nini hawayafikii. Lakini pia hata tulikuwa tukifundisha, mtu anasema wow, hilo neno nimelisikia, linaingia kama roho na anaona linamfungulia njia, lakini akishatoka haoni tena njia. Shida iko hapo.
Oh.
Shida iko hapo, maana kuna mtu atasema mbona mtumishi ulisema lile neno lako nikalishika kabisa. Ni kweli, tuondoke kwenye kushika neno. Sasa mwezi wa 4, ninaomba mtu wa Mungu anayenitazama, naomba mpenzi wangu ambaye anampenda Mungu wake, usiwe mwezi wa kusema nilisikia neno nabii anasema, usiwe mwezi wa kusema nilisikia neno mchungaji anasema, usiwe mwezi wa kusema nilisikia neno kuhani akisema. Huwe mwezi wa kwenda kutenda neno.
Wow. Amina.
Na ninasema hivyo kwa nini? Tatizo la kutotenda neno ni nini? Neno limefunua wazi. Unapolisikia neno alafu usitendee kazi neno, unafananishwa na mtu ambaye anaangalia kioo, anaiangalia sura yake, anaangalia alivyopendeza, akitoka kwenye kioo anajisahau jinsi alivyo. Ndiyo maana unaposikia neno au tendei kazi neno, huwezi ukapata matokeo uliyotarajia. Ni kama mtu ambaye amejitazama kwenye kioo na kutazama. Sasa Bwana Yesu na yeye anatuambiaje kuhusu tukitendea kazi neno? Ndipo tunaenda kwenye Mathayo 7:24.
Mathayo 7:24 nasema, Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndiyo. 25.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Juu ya mwamba.
Amen.
Asikiaye neno na kufanya. Watu wote unaowaona wana courage ya kwenda mbele ni watu ambao huzingatia na kutendea kazi neno.
Neno.
Watu watakwambia mbona hivi, mbona hivi. No. Ukitaka kufikia hatima, nenda neno linapokupeleka. Tendea kazi neno lilichokuambia, utaifikia hatima. Ndio maana umeona pale Yesu amesema umejenga nini? Nyumba.
Nyumba.
Kumbe ukijenga nyumba, elewa ya kwamba kuna mvua zitanyesha, kuna pepo zitavuma, kuna mafuriko yatakuja. Watu wengi wanakuwa na imani na wanakuwa na matarajio, lakini hawako aware kwamba kuna majira ya mvua, kuna majira ya mafuriko, kuna majira ya pepo zitakazopiga ile nyumba. Hata unapokuwa kwenye utumishi huu bila neno, lazima kuna majira ya mafuriko, kuna majira ya pepo, kuna majira ya mvua, lazima ipige nyumba. Uwe utumishi, iwe ni ndoa, lakini ni nani anayeweza kusimama asianguke? Ni mtu asikiaye neno na kulitendea kazi.
Wow.
Na hii sio maombi ya kuhani, ni jibu la Yesu mwenyewe, sawa sawa na Yakobo 1:22 na Mathayo 7:24 na 25. Kwa hiyo tunafanyaje? Na waendea wapenzi wangu, watumishi wa Mungu wangu, mwezi wa 4 2026 uwe mwezi wa kutendea kazi neno.
Neno.
Na niseme, niongee na watu, kama umesikia neno, kama unaamini neno, ukalitendea kazi neno kwa mwezi mzima bila kukoma, na yakaja mafuriko yakapiga hiyo nyumba, yakapiga hilo jambo lofanya na likaanguka, njoo mimi nitakulipa hilo jambo. Kamwe hauwezi kumwangusha mtu anayetendea kazi neno.
Wow.
Kamwe huwezi ukaangusha huduma inayosimamia neno. Kamwe huwezi ukaangusha biashara iliyoanzishwa na mtu aliyelisikia neno. Kwa hiyo kwa kuanza kama ulivyosema, mimi nitaanza na kile kinachotakiwa kuwa cha mwisho. Mwezi wa 4 2026 uwe mwezi wa kutendea kazi neno.
Neno.
Na hiyo ndio inakuhakikishia ya kwamba hata kama mafuriko yakija, pepo zikavuma, mvua ikanyesha, yakipiga unachokifanya akitaanguka.
Amina.
Kwa hiyo hicho ndicho nimekiandaa kwa mwezi wa 4. Lakini cha mwisho kilichotakiwa kiwe cha kwanza, nataka tukukumbushana na watazamaji wetu tulichojifunza kipindi hiki, na nitakuwa napita kwenye neno tu kwa sababu tumeshazungumzia neno, ambapo natamani mtu mmoja asikie neno linalomwangukia, alibebe, alitendee kazi.
Ta. Kazi.
Yani ndio kipindi cha leo. Kama unasikia neno, kama Roho amekugusia katika hatua mpya, basi ukatendee kazi.
Kazi.
Kwa nini naongea haya? Kanuni ya Mungu, unapotendea kazi neno, Mungu anaruhusu roho wa lile neno kuzaa. Narudia, unapotendea kazi neno, kwa sababu neno ni roho, Mungu anaruhusu roho wa lile neno.
Neno.
Narudia, maana maneno yako mengi.
Mengi, yeah.
Kuna neno la baraka, kuna neno la ushindi, kuna neno la kusimama imara, kuna neno la kumpa Mungu ibada, kuna neno la kuendelea mbele, kuna neno la kukusanya, kuna neno la kushinda ufungao. Maneno yako mengi.
Sana.
Kinachokujilia wewe ni kile ulichosikia ukakiamini ukakitendea kazi.
Kazi.
Kwa mfano, kwa nini mapepo yanatoka? Ni kwa sababu watu wanaamini jina la Yesu. Sasa utaniambia maana gani? Yesu mwenyewe ni neno.
Wow.
Yohana 1:1. Soma hapo. Tuweke hapo alafu tukazungumze kwenye summary ya yale mambo tuliyosikia kwenye vipindi vyetu, ili tu aliangukie mtu angukie neno. Ukitenda neno, ukishika neno, umemshika Yesu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ni neno. Yohana 1:1.
Yohana 1:1 nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Naye neno.
Alikuwa Mungu.
Kwa hiyo ukishika neno, ukitendea kazi neno, umetenda kazi na Mungu.
Umeshika Mungu. Umeshika Mungu. Amina.
Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio.
Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndio maana neno Yesu alikuwa anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Endelea.
Mstari wa 5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu mmoja ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru,
Maana lile neno lilikuwepo toka mwanzo. Ngoja tuishie hapo. Kwa hiyo unapolishika neno umemshika Yesu, na mtazamaji atakuwa shahidi na mimi. Ulimuona Yesu wapi nje ya neno? Hebu niambie, ulimuona wapi? Au unamuona yule Yesu wa kuchora kwenye misalaba ya madhehebu ya dini? Yesu yuko katika neno. Yesu sio picha ya kuchora. Hakuna mahala popote Yesu alisema mimi ni ile image ya kuchora. Yesu sio vile visanamu vilivyo kwenye msalaba iliyochongwa na Wamakonde. Hapana, Yesu ni neno. Utavaa ule msalaba uliochongwa na Wamakonde, wachawi watakulaza makaburini. Mimi nikiwa mmoja wao. Wale wachawi wa Nyegina wanakumbuka mwaka 1991 walinilaza mimi makaburini na nikiwa na rozari mkononi. Walinilaza. Kwa nini? Nilikuwa na taswira ya image ya Yesu wa msalaba, lakini sikuwa na neno. Lakini unapokuwa na neno, una Yesu. Kwa hiyo tutazungumzia tu neno, alafu kwenye summary ya vipindi vyetu, ili mtumishi mmoja anayetuangalia linalomwangukia likafanyike roho, likafanyike mwamba. Lakini niende kwenye mwanzo wa kipindi chetu hiki tunachokiendelea.
Ndio.
Cha kwanza tuliweka wazo, kwa nini tuna kipindi hiki? Lengo lake ni nini? Tukasema wazi, lengo la kipindi hiki ni kufunua siri za Mungu zilizopo katika neno.
Amina. Neno.
Neno gani? Luka 8:10.
Yeah.
Nisome tena, rahisi tu. Leo wala sihubiri, tunakumbushana tu ile summary.
Yeah. Luka 8:10 inasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione, na wakisikia wasielewe.
Ndio. Anasema, endelea mstari wa 11.
Mstari wa 11 inasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Unaona sasa siri zinaanzia hapo. Anasema kuna watu wamejaliwa kuzijua siri za Mungu. Kwa nini? Kuna watu wasiozijua siri, wakiona hawatambui, wakisikia hawaelewi. Kwa hiyo kanuni ya kutazama uone, ukisikia uelewe, ni lazima uwe na neema kujua siri za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Sasa ndiye akasema pale, siri mojawapo ni nini? Siri mojawapo, neno ni mbegu.
Na kweli siri hiyo.
Ndio. Siri mojawapo, neno ni mbegu. Hapa inamaanisha ni nini? Unapozungumzia mbegu, lazima uwe na ufahamu. Mtu yoyote anayevuna anategemea mbegu aliyopanda, na kila mbegu na ubora wake. Kuna mtu anaweza akapanda mbegu, lakini ile mbegu aliyoipanda isiote. Kuna mtu anaweza akapanda mbegu, lakini ile mbegu ikaota ikanyauka. Kuna mtu anaweza akapanda mbegu na ile mbegu ikaota isinyauke, lakini ikazaa mapooza. Hapa namaanisha nini? Unapotaka kuzaa matunda, lazima ujue ni mbegu gani unayopanda. Mbegu ya kwanza ni neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Una implement kitu kupitia neno, unasimamia kitu kupitia neno, unaombea mtu kupitia neno, unahubiri injili kupitia neno. Sasa swali, ni wangapi wanafahamu tofauti ya neno la Mungu na maneno ya watu au sheria za watu? Nilizungumza mwanzo nikasema, ni kitu gani kinaathiri watu kujitambua? Mafundisho ambayo ni maneno ya watu, taratibu za watu, liturujia za watu, mafundisho ya mila na desturi.
Ndiyo.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephata Shalom Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni